Harmonize anasema kwamba hatokuwepo kwenye show ya Wasafi Festival Mtwara na haitokuja kutokea. Sio kwamba hatokuwepo, haitokuja kutokea tena.
Kwa nini sasa ameandika Kimakonde hapo?
Najiuliza hapa katika maana yake nini?
Kwani maana yake ni nini? Eti
Mimi mwenyewe mgeni nchi.
nafikiri sijui anasema ndugu.
Ehe.
Okay, my Mtwara Vanemba. Ni wala.
Vanemba na niliyo ni sehemu. Yaani hapa Harmonize, of course Harmonize kupitia Insta story ameandika kwamba okay, Mai Mtwara, Vanemba, Niwala, Chikongola, Nkolaleni, Mikindani, Magomeni, sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye.
Ah, ni sehemu hizo. Lengo la
Lengo lake ajaze achambe. Hapa kacheka. Tumejaza kwao. Najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja tokea. Kuswali naleke.
ndo nini?
Mwenyewe kutojua mwenzako. Mambo gani yale?
Ah, natamani niongee Kimakonde sijui.
So Harmonize anasema kwamba haitotokea, hatakuwepo, haitotokea. Ila amesema kwamba huyu mtu anataka ajaze afu achambe kwamba nimejaza mpaka kwao.
Kuswali naleke.
Kwa kuswali naleke.
Amdani.
Sijui manake nini hapa.
Kuswali ni kuswali au?
Naleke, mnaleke.
Niache.
Naleke. Sasa kuswali niache, mbona hata hii mbona hapa sasa?
Diamond sana swali swali.
Mna bana, sio maana yake bana. Acha kuchanganya mambo bana. Acha kuchanganya mambo imani na mambo yako mengine ya ajabu. So Diamond leo kupitia uzinduzi wa Wasafi Festival alizungumza pia kuhusiana na, aliuliza swali na waandishi kwamba Bwana Chimba kule Mtwara si tuna watu na sisi.
Kuna wasanii wa Mtwara bana.
Sasa inakuwaje, utakuwepo au utakuwepo? Sasa
Kwa nini sasa unasema hivyo?
Diamond akasema kwamba atakayekuwepo ni fresh tu, barida tu.
Alafu nina historia nzuri na Mtwara, tulipiga show kubwa na Ali pale.
Mi fresh, yani Mtwara mi fresh, lakini sasa inategemea sasa.
Hivi Ali Kiba anamtajaga Diamond?
Msanii kama msanii anamtajaga kabisa.
Anatajaga jina? Anamtajaga? Ah, kumbe wanatajanaga majina.
Anatajanaga.
Ah, kumbe hawana noma.
So akasema mimi Mtwara mi fresh tu, msanii wetu wa kwanza ametokea Mtwara na tuna wish tupate mtu mwingine kutoka Mtwara. Amezungumzia hilo. Mi liti liti. Mi liti liti nitakuwepo, liti liti.
Naipendaga hiyo kauli.
Mi nitakuwepo. Kama mtu ukiona mtu hayupo basi ujue ratiba zake haziko sawa au hana sifa za kutumbuiza. Lakini mimi napenda watu wawepo liti liti.
Kanipigia liti liti leo?
Ila kwangu sitafute ubaya baba watu.
Ah, hilo unalipendaga sana wewe.
So ndio hivyo, kwa Diamond alizungumza, yes, kwamba hivyo kwamba anapenda.
Kuswali nilekee. Kwa sababu inaonekana kama na historia nzuri na Mtwara.
Yes, pia historia nzuri ya Mtwara. Kumsikiza pia Diamond hapa akizungumzia kuhusiana na hili la kuwepo Mtwara, msanii kama Harmonize, ambao ndo representative wa Mtwara, obviously ziko hivyo.
Kuna wasanii wengi wanatokea Mtwara, pengine labda Watanzania wanatamani wasikie msanii yoyote ambaye atakuwepo Mtwara na anatokea Mtwara kwenye hilo pia.
Jumamosi hii tutakuwa Mwanza. Mwanza tunafanya tamasha ya kutambulisha wasanii watakuwepo katika mikoa tunayoenda. Tunafunga stage kubwa CCM Kirumba pale, sound ya kutosha, kunakuwa kuna mbwembwe na mikwara mingi sana. Mnatujua sisi watu wa Kashda katika kutambulisha. Katika kila mkoa tunatamani kila msanii awepo. Na sisi Wasafi Festival mwaka huu tunataka kila msanii awepo. Sasa hapo ni ushirika wa msanii mwenyewe. Lakini sisi tunapenda tuwe na wasanii wote, tunataka tuwe nao wote. Iwe ni tamasha ambalo linakutanisha, kama tunasema tunakutanisha Watanzania pamoja, tunafurahia, tuna celebrate muziki wetu ulipotoka mpaka kufika hapa, tunacheka kidogo, vitu tofauti tofauti ambavyo pengine mashabiki zetu wanatamani kuviona. Unaelewa? Kwa sisi tunawakaribisha wasanii wote, na sisi kama taasisi, kamati yetu itahakikisha inawasiliana na ishaanza kufanya mawasiliano na kila msanii ili tupate ushirika wa kila msanii. Ukiona msanii hajakuwepo, kuna mawili: pengine hajafikia viwango vya kukanyaga stage ya Wasafi Festival, au pengine mwenyewe alikuwa na ratiba ngumu imeshindikana kuwepo.
Ndio.
Kizungumzia WCB kuwatoa wasanii wakubwa, yani Harmonize huji kumwacha.
Ni number 1 kwa sababu ndo msanii wa kwanza kusainiwa chini ya WCB.
First born.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa Harmonize anasema kwamba hayupo. Lakini pia Harmonize ana ligi yake anaiendeleza huko kuhusiana na ngoma za Kiingereza, ngoma za Kiswahili.
Baadhi tutarudi na hili. Serafina atarudi aje kuzungumzia hili lingine. Jamani, bora tuenjoy ninyi na wewe utulie Jux, tunajua mmetoa, simtulie. So ndo hivyo, neno moja kwako Serafina. Diamond anataka amani kama vile Harmonize kama anaikimbia hii amani.
Ogopa matapeli. Diamond atakicho unachokisema. Ogopa matapeli.
Sema kweli wasanii wetu ajisemea mange uza kwa watetea wewe mwisho wa siku hey wamekuwa washikaji.
Ogopa matapeli. Mimi nachompendea Diamond, ukimpa nafasi ya kuongea, utojuta. Yaani kuna vitu utakuja kujirekebisha mwenyewe, iko hivyo, iko hivyo. Yaani yeye anajua kucheza na mindset za watu. Yaani akinipigia ile lugha yake moja anasema, maskini ya Mungu sisi tumezaliwa Tandale, watoto wa kimaskini.
Maskini ya Mungu.
Wewe una data. Bro anamuonea huyu bro.
Wanamuonea kabisa huyu.
Diamond ni mtu anayejua kucheza sana na mindset za watu. Yaani na ndio maana huwa anafaulu sana kwenye swala zima la masoko.
Hapa Harmonize hapa anasema kwamba huyu anataka ajaze kesho aje kutunyea huku mtandaoni. Yaani kwamba aje kutushambulia kwamba
Achambe. Afu jua achambe hiyo sikuelewa.
yaani kesho aje achambe kwamba oh hivi na hivi na hivi na hivi.
Nilijaza kwao.
Nilijaza kwao na akasema hivyo.
Kwanza yeye anavyosema alijaza ndo hiyo.
Si ndio akasema? Afu aseme kwamba amejaza kwetu.
Bana liti liti, liwalo na liwe.
Liti liti. Liona liwe, lakini kikubwa of course hii ni promotion nazidi kuonyesha. Na hisi Diamond lazima atamjibu. Kama nilivyokuambia hawa wasanii wenye majina makubwa wanajua sana kutumia fursa za mitandao.
What if Diamond
Wengi wanachemka kwa sababu gani? Alichokifanya Harmonize hapa, tambua na project zake ziko mjini. Diamond Platnumz pia ana jambo lake la Wasafi Festival kagusia pia. Umeelewa? Kwa hiyo hapo watakapoendelea kubishana tayari awareness kwamba hii kumbe kuna Wasafi Festival na Harmonize kasema hata kuwepo. Lakini all in all Harmonize pia kasupport, kasema kwamba nyinyi nendeni mkamsupport. Lakini mimi kuwepo haitotokea. It means kwamba hakuna peace itakayotokea kati ya Diamond na Harmonize. Maybe.
What if brother amepiga simu kwa Harmonize mfanya kitu?
Nao neno hilo. Mimi waga siwaamini sana.
Mi wasanii yani hawajai kunibeba akili.
Sema hamna, hata kama ndo kiki, hata kama ni drama kwa Harmonize na Diamond Platnumz.
So kiki, so kiki.
This nahisi kabisa kuna reality.
Hamnaga ya moja kwa moja kwa Diamond na Harmonize. Maneno ya moja kwa moja ni unaona ili huyu anamtupia na isigi, basi Harmonize atakuwa ana shukrani hiyo kabisa kwa Diamond. Yaani unajua achilia mbali yote yaliyotokea, lakini jeuri ya Harmonize anaitoa kwa Diamond. Yaani ndo hivyo, najua hapo chini nitashambuliwa. No, na t-shirt yako ya Mbeya, wherever man, ila ni ukweli. Yaani kama ni mtu wa kushukuru, nafikiri na yake kaaga peke yake. Unajua sisi binadamu tukikaa peke yetu kuna vitu vya maana sana huwa tunajifikiria.
Yeah, sure.
Nafikiri Harmonize huwa anapata wasaa kufikiria mazuri ya Diamond.
Hivi mara pap kapanda kama surprise. Inakuwaje?
Tutaweka wapi sura zetu?
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Instagram napatikana kama imricky_tz. Lakini pia behind the camera tuko na Bwana John. Bye bye.